Lishe shuleni ili kuwavutia wanafunzi kutoka jamii za wafugaji. Shughuli za masomo katika kaunti ya Pokot Magharibi ambao hutatizika kutokana na makali ya njaa, umaskini na hata ukosefu wa usalama. Operesheni ya Rudi Shuleni inapania kurudisha wanafunzi takribani 42,000. Tayari mradi huo umezaa matunda kwani wanafunzi 500 waliosusia masomo sasa wamerejea shuleni.
Tunatekeleza mradi wa UNICEF ambao unaitwa Out of School Children. Malengo yetu ni kurudisha watoto shule ambao hawaendi shule katika sub-county mbili hapa Pokot Magharibi. Kwa sasa tuna watoto zaidi ya 42,700 ambao hawaendi shule, lakini tumeweza kurudisha watoto 5,000 kutoka mwaka jana Oktoba mpaka leo hii. Watoto hawa ni watoto ambao wamekumbwa na changamoto za kimila, watoto ambao pia wameweza kuathirika na uhamaji wa wazazi wao kutafutia mifugo zao malisho, na pia wengine wao pia wamepatikana katika ile hali ya ukeketaji, wengine wameozwa mapema. Sasa ni lengo letu kuwarudisha shule, manake kila mtoto, sheria inasema kwamba kila mtoto anapaswa kupata elimu, basic education. Kwa sasa tumewarejesha hao watoto shule na lengo letu kuu sasa ni kuweza kuwa maintain, kuwa retain kule shuleni. Watoto hawa kwa njia moja ama nyingine wasipokaribiwa vizuri wanaweza rejea mahali walikuwa mwanzoni, na hivyo basi tutaendelea kurudi nyuma kama jamii ya wafugaji.
Program kama hii imeanzishwa kule North Pokot, inaitwa Kangaroo, ili hii watoto wasiachiliwe kwenda, wakiwachiliwa watarudi. Na serikali mara mingi iangalie mambo kama haya na isiweke sheria kuwa ngumu kwa maeneo kama haya. Hata ile operations inaendelea za jeshi, jeshi iletwe ijenge hapa, ijenge dormitory, ijenge hata dining hall, ichimbie wananchi maji ya kutosha, na ikiwezekana pia wapeane some feeding program hata kwa ECD peke yake ama primary, ili watoto hawa tukue na idadi kubwa ya kuleta maendeleo na wanafunzi kukaa shule na kumaliza na kupita.
One of the greatest challenges we are having is to keep the number of enrollment maybe at a constant rate in school or even at an increasing rate. You realize that there are a lot of challenges that the communities around Alale ward and the entire Pokot North actually face. One of the greatest challenges is the proximity or the distance between the school and the villages. You realize that as a pupil is actually coming from as far as 10 kilometers per day to come to school, and in circumstances where drought actually comes, this particular kid is also given other areas or other roles to play during morning. And by the time the parents think about school, is already 11 a.m.
Nazo.